Yake iko wapi?
Kwa choo Manyuru, tulifungia kwa choo.
Kwa choo. Imagine. Unaishi lakini uko kwa choo.
You are living but you are in the toilet.
Spiritually, the meaning of toilet, kinyesi, it is rejection.
Kiroho, ile maana ya choo ni kukataliwa.
Huwezi fanya kazi na una roho ya kinyesi.
You cannot work and you have a spirit of the you cannot be in marriage and you agree and you have the spirit.
Huwezi kuwa kwa ndoa muelewane na mna roho ya kinyesi. Spirit of rejection.
Ile roho ya kukataliwa
What comes after the toilet is bad smell.
ni ile harufu mbaya.
Who can stay in marriage when it is smelling?
Nani anaweza kaa katika ndoa wakati inanuka?
Who can do business or which client can come to your business when it is smelling?
Nani anaweza fanya biashara mteja kaja wakati inanuka?
That is why we are here for this purpose: to devour, to plunder the kingdom of darkness, and to bring light and life into your existing in the name of Jesus.
Hiyo ndio maana tuko hapo kwa kusudi hilo, yaani kuharibu ule ufalme wa giza, leta mwangaza na uhai katika maisha yako.
Mulifanya maagano gani?
Mingi sana Manyuru.
Ya kwanza,
Hata waienda mbali.
hata uende mbali.
Hawezi, nilikulaani.
Mulichinja nini? Mulilaani.
Nimechinja vitu mingi hadi nimekuwa masikini juu ya huyu.
Mbona unafilisika juu ya huyu?
Si ni wewe Manyuru, ni wewe. Kila siku ni wewe. Una lunch Kitui.
O Kitui.
Hey.
Sema leo vile Manyuru ameland Kitui, analand kwa kijiji chako.
Leo. Oh yes.
Sijui umetoka wapi, lakini leo vile Kitui kunawaka moto,
Yes. Yes.
Yes.
hata kwenyu kwa kijiji chenyu kunawaka moto kwa jina la
Yes.
Amen.
Yesu.
Amen. Amen.
Tumekataa Manyuru.
Mmekataa nini?
Hawezi enda mahali.
Hawezi enda mahali.
Karibu green card wapi? Mara tatu Manyuru. Hakuna mahali anaitwa.
Hakuna mahali. Hakuna mahali anaitwa. Okay.
Ui, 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 ui. Hata leo hatukuwa tunataka akuje.
Sasa Oh.
Mzee wake akampea 200 akamwambia enda tu, enda, nimechoka hata mimi. Juu hata mimi naona tunaachana tu juu hatuna kitu yoyote.
Sasa ndoa yake mlikuwa mmepanga nini ifanyike?
Waachane Manyuru. Unajua nini? Si mzee alinunua ng'ombe na mbuzi akapeana huko kwao.
Oh.
Sasa vile tuliona hivyo, tulifunga kila kitu, hata hawajawahi kuja.
Oh. Mlisema mliwafungia wapi?
Si ndio kwa choo Manyuru.
Kwa nini kwa choo?
Hawezi Manyuru. Akae tu hapo kwa hiyo choo.
Sasa kwa nini tu kwa choo?
Akae tu hapo.
Maana ya kufungia kwa choo nini ifanyike?
Nani anapenda harufu mbaya wewe? Hakuna. Hakuna Manyuru.
Unasikia?
Wakae tu hapo.
Wakae tu hapo.
Wakae hapo tu kwa hiyo choo.
Sasa hiyo choo mwafungia wapi kwa choo?
Wakae.
Wapi huko?
Huko ushago Kitui.
Kitui. Okay.
Na mzee wake si Mkamba, ni Mkisii, hata huko kwao pia amefungwa.
Kamba. Oh. Kisii.
Si ndio?
Sema leo wachawi wa Kisii.
Leo wachawi wa Kisii.
Leo Kisii kuna waka moto kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unajua nini? Bwanake alikuwa mtu